Gazeti Mwananchi Tanzania, Mwananchi Alhamisi ya leo Mei 29, 2025 wameweka habari, wanasema mwili wa Sheikh Jabir waokotwa Zanzibar. Mwili wa Sheikh Jabir waokotwa Zanzibar.
Kuokotwa Zanzibar.
Hii ni habari ambayo kama ulivyoweza kusikia msikilizaji ni kwamba mwili wa Sheikh Jabir Haidar Jabir uliokotwa ukiwa umetelekezwa. Polisi wamesema haujakutwa na majeraha yoyote, huku mazingira uliokutwa hayakuonyesha dalili zozote za vurugu. Kwa hivyo inawezekana alipata madhara sehemu nyingine na kupelekwa katika eneo hilo. Sasa mwili wa Jabir uliokotwa kando ya barabara usiku wa kuamkia jana eneo la Kizimbani Bumbwisudi, mkoa wa Mjini Magharibi huko Zanzibar. Pale Kizimbani Bumbwisudi ulikopatikana huo mwili wa Sheikh Jabir Haidari Jabir. Hebu tuweke maneno haya, watu walikuja wakamchukua kwake huko, lakini wakaenda wakamtupa hapo Kizimbani Bumbwisudi.
Akiwa tayari ni
Hebu weka maneno nikusikie maneno yako kenge wewe.
Ni swala la utata ambalo linaendelea kutoka zamani, kwa maana ya tumekuwa tukilia sana na hizi watu wasiojulikana wamefanya hiki, watu wasiojulikana wamefanya hiki.
Mara la mwisho kwenye viongozi wa dini tumeona lile la katibu wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania Patrick Kitima.
Swali la kujiuliza yes, Patrick Kitima ambaye kwa sasa
Patrick Kitima hata hajakaa sawa, leo tena nenda mnamtoa roho Sheikh Jabir Haidar Jabir, afu tena wametupwa pale Kizimbani Bumbwisudi.
huyu kaondoka kabisa.
Ndio.
Sasa swali la kujiuliza la haraka haraka ni nani anafanya matukio haya? Hilo swali namba moja.
Nani?
Ni nani?
Asiyejulikana na
Nani? Huyu nani ambaye tunamsema kila siku asiyejulikana, maana tumeshampa jina sasa anaitwa asiyejulikana. Okay, ni nani? Sawa. Mimi nafikiri kuna haja vyombo vya ulinzi na usalama visiishie kutupa taarifa. Sawa? Wanafanya uchunguzi, lakini Harun Mohamed uchunguzi unachukua muda mrefu, wananchi wanasahau, alafu wanakaa kimya. Huenda wanafanya kazi kubwa na nzuri sana, wakishafanya uchunguzi wanaenda wanakamata watuhumiwa, wanafikishwa mahakamani. Tunaomba iende hiyo progress ya taarifa, watu waendelee kujuzwa. Unajua kubaki na moyo na simanzi.
au tuchukue yale maneno labda haya maneno yaliyosemwa hivi juzi kati tuliyosikia kiongozi mmoja ambaye alizungumza labda pengine labda kwamba ndani ya hili jeshi la polisi na vyombo vyetu hivi kuna kichombo kingine ambacho kimewekwa kwa kufanya tu mambo hayo mabaya mabaya.
Kitengo cha kufanya.
Inasemekana kwamba kuna pengine hicho kitengo kingine hicho ambacho kimewekwa, unakuta labda polisi wanafanya, sababu jeshi letu tunalijua sisi, mbona kama vibaka hao wanakamatwa? Mtu aliiba gari sio anakamatwa, akamatwa mtoto yule alishiriki kuiba gari mtu sio alimbaka mtu amekamatwa, huyu aliua anakamatwa.
Inakuwaje huyu? Inakuwaje huyu asiyejulikana?
Si ndio jeshi la polisi tunasema lina mkono mrefu.
Mimi nafikiri
Auamini pengine mkono mrefu wa polisi pengine ushafika mpaka hapo, alafu kukutana na senyenge labda.
Kwa hiyo nacho afu senyenge.
Mkono umefika. Kushika pale naona senyenge.
Yes, sasa mimi nafikiri ninachokiona ni kwamba sio kwamba hawajulikani.
Nafanyaje na huu mzigo wa senyenge hapa?
Bado chunguzi zinafanyika. Ndio maana nikasema wanafanya kazi kubwa na nzuri.
Kwamba pengine labda
Lakini sasa mbona kama mnafanya chunguzi mnakaa kimya? Tuambieni, si ndio? Tupe progress, tuambie tu tukio hili mpaka hili. Unajua kuna ukianza kucount matukio mengi alafu upate ile end result. Hiyo ndio kitu ambayo inakufanya unatafakari muda kwa muda, ndio zinakuja hizo mystical story kama hizo ulizosema za kiongozi mmoja akasema labda wanaofanya hivi labda wanatoka kitengo cha ndani, labda kitengo
kina mkubwa fulani, kwa maana kwamba watu wakifuatilia wakifika mwisho wanasema ah, huyu mshikaji mbona huyu sio
kitu ambacho yes, sasa hata wananchi huenda wakajenga fikra hizo hizo, kitu ambacho kinaenda kupunguza imani kwa vyombo vya ulinzi na usalama, na haitakiwi sisi kutokuamini. Tulikuwa wakati tunakuwa ilikuwa ukimuona polisi unakimbia, si ndio?
Ndio.
Sasa hivi polisi kata wametusaidia walau, polisi wamekuwa ni rafiki zetu. Tunashirikisha, tunawapa taarifa.
Maana si wameshuka mpaka kwenye kata kunao ndio.
Tunawapa taarifa bwana, sehemu fulani kuna uhalifu, sehemu fulani kuna hiki, kuna hiki. Sasa jeshi la polisi tuombe wakishaanza kufuatilia wasiishie hapo. Wao ni kweli na wamesoma, wamesomea kazi hiyo. Sio elewa, they are so professional kwenye kuchunguza na vitu kama hivyo, wako vizuri.
Ndio.
Sasa mkichunguza, tupeni taarifa za mwisho. Fulani amebainika amefanya, mbona za wizi tunagundua? Amebainika amefanya tukio 1 2 3, tusiogope
Wamekamatwa wanavunja, wale walikamatwa na silaha.
kwa sababu kiacha hii inaenda kuathiri mfumo mzima wa uchumi wa nchi yetu, kwa sababu hata wawekezaji saa nyingine wanaweza wakaona taifa gani ambao tukienda tunasikia viongozi wa dini wanauawa, kuna wawekezaji na kuna fursa nyingi. Kwa hiyo tusio kitu cha kukifumbia macho au tukachukulia ni kawaida. I know wanafanya kazi, kitu tunachojua wanafanya kazi na hata wao hawalali, wanakesha, haya mambo yanaumiza kichwa. Tunaombe sana, mkimaliza tupeni taarifa. Ukikaa kimya Inakuwa haina maana ya kile ulichokifanya, kwa sababu sisi wananchi waajiri wako tunataka tujue umefanyaje kazi, tupe ripoti.
Sawa. Kabisa.
Mambo kama hayo.
Sawa, tunaye kaimu mkuu wa upelelezi wilaya ya Magharibi A ambaye alifika eneo la tukio na kutueleza hapa. Tumsikie sasa akielezea nini ambacho kilitokea, ilikuwaje ili sakata la huyu shekhe Bwana Mchomvu.
Kilitokea.
Tunaye hapa, huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi, kumradhi, Richard Mchomvu, ambaye sasa yeye aliongea na waandishi wa habari, na hapa tusikie kile ambacho anatuelezea.
Ni bana Mchomvu ya.
Ilikuwaje tukio hili? Amefariki vipi mpaka mwili wake kutupwa? Hebu mtuambie vile vile. Unaambiwa kumbe watu walimfuata na gari kwake.
Alafu wakaondoka naye.
Hebu ndo yale tunakwenda. Kama yule Ali Kibao alishushwa kwenye gari.
Yani so professional. Alishushwa kwenye gari,
Kesho yake tukapata kishagia kande.
ameua. Tukapata tukaokota mwili wake.
Aya, Sheikh Jabir naye umemfuata na gari kwake.
Mnamfuata kwake.
Alafu tena ameenda anaonekana mwili umetupwa barabarani, wakati huo tayari yeye mwenyewe keshagia kande. Jamani. Eti ngoja tunarudi hapa. Ndio. Ngoja tumsikilize kama si ndio?
Tumsikilize.
Tunarudi hapa. Tunarudi naye huyu. Tunaye hapa, huyu ni kamanda wa polisi mkoa wa Mjini Magharibi. Atueleze ilikuwaje wakamchukua wakaenda wakamtupa pale eneo la Kizimbani Bumbwisudi mkoa wa Mjini Magharibi. Tunarudi.